Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni wiki hii, ikiwa ni katika somo la tatu, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni Injili ya Milele, ikiwa ni katika wiki Aprili 8 hadi Aprili 14. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuweze kupata ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena wiki hii tukiwa na wingi wa shukrani kwa vile umeweza kuwa kiongozi wetu, umetulinda na kutufikisha salama katika juma hili. Wakati huu ambao tunaenda kuchambua lesoni, tunaomba Roho Mtakatifu akaweze kutuvuvia, ndiposa tukaweza kuwa karibu na wewe. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Ufunuo, sura yake ni ya 14 aya ikiwa ni ya 6, na nitasoma. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Kwa maana maalum Waadventista wa Sabato wamewekwa katika ulimwengu kuwa walinzi na wabeba nuru. Wao wamekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia. Na kama wakati wa Nuhu, ulimwengu unazidi kutenda maovu hata zaidi. Kwa hivyo ni wakati mwafaka wa kila mtu ambaye anajiita Mwadventista kokote aliko kuweza kupeleka ujumbe wa malaika watatu, ndiposa tukaweza kuona kama watu wataweza kupata ujumbe huu na kuweza kusalimisha nafsi zao. Kwa hivyo tumeambiwa sisi ni nuru. Tutenda moja kwa moja tuone kitabu ni cha Petero wa pili, sura yake ni ya kwanza, aya yake ikiwa ni ya 19. Waraka wa Petero sura yake ni ya kwanza aya ni ya 19 ambayo inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Kwa hivyo kazi ya unabii ni nuru ambayo inapaswa kumwangazia mtu. Na kumbuka kama Waadventista tumeweza kujukumishwa kuweza kuwa nuru ya ulimwengu ambao unaangamia. Kwa hivyo unabii unaweza kutumulikia kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Kwa hivyo tunapaswa kumulikiwa na neno la unabii mpaka Yesu Kristo akaweza kuonekana ndani yetu. Ndiposa tunasema tunafaa kuakisi tabia ya Yesu Kristo. Mtu yeyote popote alipo akiweza kutumia unabii vizuri, anafaa kuakisi tabia ya Yesu Kristo. Na vile vile ukisoma 20 inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu aliweza kuongoza wale ambao waliandika Biblia. Kwa hivyo na sisi pale ambapo tunasoma neno la unabii lazima tuweze kuomba Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza, ndiposa tukaweza kufikia nuru, ndiposa nyota ya asubuhi ikaweza kupambazuka mioyoni mwetu. Nakumbuka shetani anajua hili, na kwa hivyo shetani anataka injili ya milele isije ikahubiriwa. Tutasoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili sura yake ni ya 4, tuanzie aya ya 3 hadi aya ya 6, tuweze kuona je, ni kwa nini shetani hataki tuweze kupata unabii? Ni kwa nini shetani anawachochea watu kutosoma kitabu cha Ufunuo? 4:3 inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tumeweza kusema unabii ni nuru ambayo inatumulikia mpaka nyota ya asubuhi ipate kupambazuka katika mioyo yetu. Na tumeweza kusema pia wale ambao pengine hawaelewi kitabu hiki ni kwa sababu shetani anajaribu kuwapofusha ili wasije wakafikia nuru ya Yesu Kristo. Shetani anajua ataweza, fikra zake zitaweza kujulikana ama mipango yake itaweza kujulikana, kwa sababu ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho sura ya pili aya ni ya 11 inasema shetani asije akapata Tushinda kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, shetani atatushinda iwapo hatutajua fikra zake. Na kumbuka Biblia inafunua bayana fikra za shetani. Kwa hivyo shetani hili ashalitambua, na kwa sababu amelitambua anajaribu kuwapofusha watu kutojua nuru ambayo inamulikwa na mambo ya unabii. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatatu tuweze kuona Injili ya Milele vile ambavyo ni kitabu cha tumaini kilichojaa neema. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo sura yake ni ya kwanza, aya ni ya kwanza hadi 6, kuna mambo kadhaa ambayo tutaweza kujifunza. Kitabu ni cha Ufunuo sura ya kwanza aya yake ni ya kwanza hadi 6. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watu wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa Roho kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaliona ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Kwa hivyo Mungu anapatia Yesu ujumbe huu ambao Yesu anapatia malaika, na malaika kutoka kwa Roho Mtakatifu anaweza kumpatia Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. 3, heri yasomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kwa hivyo shetani anajua wakati u karibu, na anajua kuna mibaraka ambayo imeweza kutangazwa kwa wale ambao wanasoma, wanayasikia na kuyatenda yale ambayo yameandikwa katika kitabu cha unabii. Na ndiposa tumeweza kusema anajaribu kuwapofusha watu wasije wakaifikia nuru, kwa sababu wakifikia nuru basi njama zake zitakuwa zimejulikana. Aya ya 4 inasema, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. 5 inasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Kwa hivyo tunaona Yesu, kuna jambo ambalo anajaribu kutuelezea hapa. Tunaarifiwa kuwa Yesu ni shahidi mwaminifu. Na sijui kama ukiwa na shahidi mwaminifu kuna jambo ambalo litaweza kukuogopesha. Anatuosha kwa damu yake. Na tunajua Yesu alitufia msalabani kutokana na upendo ambao alikuwa nao. Anaweza kutufia msalabani ndiposa yule yeyote atakayemwamini asije akapotea, bali aweze kuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo pengine linaweza kutupa faraja kujua kwamba kuna mtu ambaye anatupigania. Iwapo tunamkubali Yesu, shetani hawezi kutushinda. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kuweza hata kutuhuisha upya. Inaweza kutupatia nguvu ya kuweza kuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Ufunuo ni juu ya Yesu, ni ujumbe wake kwa watu wake, na hasa kinatumika kwa kanisa lake katika siku za mwisho. Ni ujumbe uliojaa neema na tumaini la wakati wetu wa mwisho. Katika kitabu chote Kristo anaelezewa kama mwanakondoo aliyechinjwa, na baraka imeahidiwa kwa wale wanaosoma, wanaoshika na kuishi kulingana na kweli zilizofunuliwa. Kwa hivyo tunaona kusudi la Yesu Kristo linaweza kuelezwa bayana katika kitabu hiki ni cha Ufunuo. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kimejaa neema na tumaini. Injili ya milele kama vile ambavyo tumeona katika siku tangulizi ni kwamba ni ufunuo wa Yesu. Wagalatia 1:11 na 12 inasema, 11 inasema, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiria na wajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaona ni ufunuo wa Yesu Kristo kama vile ambavyo Paulo anaelezea katika Wagalatia 1. Na kumbuka katika Ufunuo 1:1 tumeweza kusoma ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo ni mwendelezo tu wa Injili. Kwa hivyo hatuwezi sema kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kinajisimamia, kwa sababu ni mwendelezo wa hoja ambazo Biblia imekuwa ikisema tangia mwanzo hadi mwisho.
Kwa hivyo Injili ya milele kama vile ambavyo tunaona ni ufunuo wa Yesu Kristo. Hilo ni jambo la kwanza pengine ambalo tunafaa kulifahamu. Injili ni habari njema ya ajabu ya kifo cha Kristo kwa ajili ya dhambi zetu, ufunuo wake wenye utukufu na upendo wake uliopo daima na kujali kwa ajili yetu. Kwa imani katika damu yake iliyomwagika na nuru ya ufufuo wake, tunaokolewa kutoka katika adhabu na nguvu ya dhambi. Pia Kristo alivuta mawazo ya Mtume Paulo na alikuwa katika kiini cha mafundisho na mahubiri yake. Kristo aliyesulubiwa alimkomboa kutoka katika hukumu na hatia yake ya wakati uliopita. Kristo aliyefufuka alimpa uwezo kwa wakati wa sasa, na Kristo anayerudi alimpa tumaini la wakati ujao. Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 15 aya ni ya kwanza hadi 4, Warumi 3:24 hadi 26 na Warumi 5:6 hadi 8. Kwa hivyo Injili ya milele tunaona pia ni kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na kwa hivyo tunaweza kusema pia Injili kama vile ambavyo imeelezewa katika kitabu ni cha Warumi 1:16, tuweze kuiangalia na mtazamo mwingine. 1:16 inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hivyo Injili ni uweza wa Mungu ambao unaleta wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hivyo Injili pia inakubadilisha na inaweza kukuhuisha upya, unakuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu, hivi kwamba utaweza kushinda dhambi. Yesu akikupata anasema kuja vile ulivyo, lakini pale ambapo unakuja anakubadilisha. Ujumbe wa malaika watatu ni kisa cha neema, ni kisa cha upendo wa Mwokozi usio na kipimo, kisa cha Yesu anayetupenda sana kiasi kwamba ni heri apitie uzoefu wa jehanamu mwenyewe kuliko mmoja wetu kupotea. Ni kisa cha upendo usio na ukomo, usioelezeka, usioeleweka, usioweza kufa, usio na mwisho. Mungu kamwe hashitukizwi bila kutarajia. Ukisoma Ufunuo 13:8 kisha baadaye usome Petero wa kwanza 1:18-20. Kisa cha ukombozi si kitu ambacho kilikuja kighafla, ni jambo ambalo Mungu alikuwa nalo rohoni, ndiposa anaweza kumtoa mwana wake hata kabla ya kuwepo kitu chochote. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 13:8, 13:8 inasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hivyo mwana kondoo alichinjwa tangu hata kuwekwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hivyo ni kisa ambacho kinaenda nyuma nyuma kabisa, ambacho hatuwezi kueleza ni upendo aina gani ambao Mungu alitupenda hata pale ambapo alijua kuwa mwanadamu angetenda dhambi. Kulikuwa na njia mbadala, mwanadamu hangepotea. Iwapo atamtumainia Mungu, mwanadamu ataweza kuokolewa. Ukisoma Ufunuo 14:6 unaona kuwa ujumbe huu unafaa kwenda ulimwenguni kote. Ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 24:14 tunaona ujumbe huu lazima utapelekwa katika ulimwengu kote kama ushahidi, ndiposa mwisho wake uweze kuja. Kwa hivyo tunaona kulingana na ujumbe wa haraka wa wakati wa mwisho wa kwanza wa hawa malaika watatu, Injili ya milele inapaswa kuhubiriwa kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Kwa hivyo ni kila mmoja wetu aweze kujitosa ulingoni, ndiposa aweze kutoka na ujumbe huu, akaweze kuihubiri wokovu ambao unapatikana ndani ya Injili ya milele. Ujumbe wa wale malaika watatu umekuwa motisha kwa utume wa Kiadventista tangu kuanza kwake. Kuhubiriwa kwa Injili ya milele kunavuka mipaka ya kijiografia, kunapenya sehemu za mbali zaidi ya dunia, kunawafikia watu wa kila lugha na tamaduni, hatimaye kutaathiri ulimwengu mzima. Inapendeza kiasi gani kujua kwamba ujumbe wetu hadi sasa umefikia zaidi ya nchi 210 kati ya nchi 235 za dunia zinazotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo ni jambo ambalo pengine linaweza kutupatia motisha kutokana na upendo ambao Mungu ametukirimia, na sisi tuweze kuonyesha upendo huu Kwa kupeleka ujumbe wa malaika watatu kote kote, kwa sababu tunajua ujumbe huu ni ujumbe ambao unawaandaa watu kuwa tayari katika kumpokea Yesu mawinguni akija mara ya pili. Kwa hivyo nipende kukuhimiza popote ulipo, iwapo hauwezi ukaenda katika nchi za mbali, iwapo hauna fedha, iwapo hauna mambo ambayo yanakuwezesha kufanya kazi ya Mungu, unaweza kuwa Biblia ambayo inasomeka kule ambako uko kazini. Wale watu ambao unatangamana na wao unaweza ukawaelekeza kwa Yesu Kristo, unaweza ukawaelekeza kwa Biblia, na watakapo ukimuinua Yesu, basi Yesu atawavuta kuja kwake na hakuna hata mmoja atakayepotea. Tumefika tamati mwa uchambuzi wa lesoni wiki hii, tuweze kupata ombi, tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa ujumbe wa malaika watatu ambao unatuandaa katika ujio wako ambao ni Injili ya milele. Zidi kuwa pamoja na sisi, zidi kuhuisha roho zetu tukaweze kupenda kweli zako, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amina.